Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amezitaka serikali za kaunti kulipa madeni yaliyosazwa na serikali za kaunti zilizopita yakiwemo ya KEMSA kama njia mojawapo ya kuendeleza uwajibikaji. Gachagua alisema kwamba serikali ya Rais William Ruto imewekeza kwenye masuala ya ruzuku ya mbolea na kuonya wakuu wa shule dhidi ya kuwafukuza wanafunzi waliokosa karo.
Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika kaunti ya Trans Nzoia, naibu wa rais Rigathi Gachagua alionekana kulichangamkia suala la gavana wa kaunti hiyo George Natembeya kuhusiana na deni la KEMSA.
Milioni 50 ambayo nilikuwa kwenda kujenga huko, tulikuwa tumekubaliana na rais, nikaenda kule kwa assembly, hiyo pesa tukaweka pamoja, tukaenda kununua madawa kule KEMSA. Mheshimiwa Nakhumicha, ukisema hakuna dawa kwa hospitali, hao watu wa KEMSA walikuamilia pesa yangu. Pesa kufika huko wakasema tulikuwa na deni ya mwaka ya 2018, wakakwamilia pesa, hawala kuleta madawa. Na KEMSA ni yako sasa, wewe ndo angalia mambo yangu huko. Dawa ikuje. Ukisema watu mko na madawa watasema iko, maana itakuwa imefika.
Lakini gavana, kama kulikuwa na madeni kwa KEMSA lazima ulipe, kwa sababu dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Si ndio? Si mimi nasema if there are debts ilichukuliwa na your predecessor, ukuwe kama sisi na rais tumekuta madeni ya 9.8 trillion tunalipa, hatuwezi ruka. Hiyo ni madeni ni ya Kenya. Si mimi nilisema pale Kasarani siku ya inauguration, nikasema tumekuta Kenya imeisha kwa store, hata panya alitoroka, hakuna kitu ya kukula.
Kansa, sukari, hypertension, hiyo ugonjwa ambayo inachukua muda mrefu, tumeweka fund inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Ukiwa na hiyo ugonjwa hautalipa chochote.
Hali kadhalika viongozi walishinikiza umoja miongoni mwa viongozi kutoka jamii za magharibi mwa Kenya.
Amisi na Simiyu na seneta wetu na mama county, mshirikiane na gavana wenu, kwa sababu kura itakuwa 2027. Sasa ni kuchapa kazi, mchape kazi, mubadilishe sura ya Trans Nzoia.
Niseme kwa umoja ya eneo hili ya magharibi ikiweko Trans Nzoia, kinara wetu Bwana Speaker, I want to congratulate you and the leaders from the Western region kwa ile effort mnaweka ya kuunganisha watu ya Western Province. Hapo mbeleni mnakuanga mnapita njia kando kando. Wabukusu wakipita huko, Wamaragoli napita pande hii, Watiriki napita huko, Waidaho napita pande hiyo. Sasa hiyo ndio hamuendagi mbali.
Nataka na nawaomba tuungane kwa pamoja, Mkisii yule ako hapa, Mpokoti, Turkana, Mluya, Mjaluo, Mkalenjin, sisi sote tuungane kwa pamoja ndio tuendeshe hii nchi mbele.
Wakati huo huo, alitoa onyo kwa wakuu wa shule dhidi ya kuwafukuza wanafunzi waliokosa karo, akisema kwamba serikali itakuwa makini.
Mwalimu asifukuze mtoto ati mambo ya uniform na mambo ya dawati. Kama mzazi hana pesa ya uniform, asome na ile ya zamani mpaka ile ingine ipatikane. Na tumeambia walimu, rais amesema, na nirudie nikiwa hapa Trans Nzoia, wewe mwalimu ukifukuza mtoto wa JSS kabla afike nyumbani, wewe utakuwa umetangulia.
Gachagua aliwataka wakulima kutumia fursa hiyo vyema ili kuboresha kilimo humu nchini. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.
Shukran sana Elvis Kosgei. Tuangazie masuala.